Karibu sana katika kipindi cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha katika kipindi hichi. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kijana usifanye kosa hili. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi na bila shaka kuna jambo kubwa Mungu anakwenda kufanya, kusema na wewe kwa namna tofauti. Karibu sana Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani linasema kijana usifanye kosa hili. Sasa yako makosa mawili ambayo kijana hakikisha usiyafanye. Utaharibu maisha yako kabisa. Utayafanya maisha yako ya kesho yawe ya tabu na kilio kikubwa. Kwa hiyo usikubali. Kosa hili ambalo hutakiwi kufanya ni hili la kwanza. Usifanye maamuzi ya kuoa au kuolewa bila kutafakari na Mungu. Usije ukafanya hilo kosa. Kwa nini? Ziko sababu nyingi. Lakini sababu ya kwanza, vijana wengi wamekuwa wakisumbuliwa na kitu kinachoitwa umri. Kwa hiyo akiona ule umri aliotarajia kuoa au kuolewa umepita, mara nyingi vijana hupoteza umakini. Sasa unapopoteza umakini, maana yake unampa adui yako nafasi. Kwa hiyo adui yako ataitumia hiyo nafasi kukusemesha, kukushawishi, kukuonyesha hatari iliyo mbele yako, hatari iliyo mbele yako kwa kuchelewa kuoa au kuolewa. Na mara nyingi hizi sababu zinazotolewa na adui zina ushawishi mkubwa wa akili. Zipo ambazo madaktari tayari wameshashauri, kwa hiyo adui anazitumia. Kwa mfano, ziko sababu ambazo zinasema mwanamke akishafikisha au kuzidi miaka 40, manake uwezo wake wa kuzaa unapungua, na hata kama akizaa kutakuwa kuna matatizo mengi. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo mara nyingi inawapelekea vijana wengi kuwasukuma wafanye maamuzi ya kuoa au kuolewa. Usifanye kosa la namna hiyo. Sababu nyingine katika ile eneo la umri ambalo limewapelekea vijana wengi kufanya makosa na kuharibu maisha yao ni ile hofu ya kwamba akichelewa kuna hatari ya kuja kuzaa akashindwa kulea wale watoto, kwa sababu muda wake utakuwa ni mfupi na anazeeka, kwa hiyo atakuja kushindwa kulea watoto. Sasa hizo zote ni ushawishi wa akili ili ufanye maamuzi ya kuingia katika ndoa nje ya utaratibu wa Mungu. Lakini vijana au kijana unapoamua kuongozwa na umri kufanya maamuzi, uwe na uhakika unaweza ukaolewa au ukaoa, lakini na mtu asiye sahihi kwenye maisha yako, kwa sababu sio kila mwanamke unayemwona au unayempenda ni sahihi kwenye maisha yako, au mwanaume unayempenda. Sio kila mwanaume mzuri au unayempenda anafaa kuwa mume wako. Haiko hivyo, haiko hivyo. Kwa hiyo ukifanya maamuzi kwa kufuata umri, unakuongoza ufanye maamuzi umri, uwe na uhakika utapata mke au mume asiye sahihi kwenye maisha yako. Na ukifanya maamuzi kwa kufuata umri, maanake umeharibu maisha yako na maisha ya uzao wako yanaharibika. Na ukitaka ndoto za maisha yako ziharibike, basi fanya makosa katika eneo la kuoa au kuolewa, na gharama yake ni kubwa sana ukishakosea, kubwa mno. Nimeona ndoa zikivunjika, nimeona vilio vikubwa katika hili eneo, ndoto zikiyeyuka, majuto ni makubwa, ile furaha aliyotarajia hataikuta. Kwa hiyo umri sio kigezo cha kukuongoza wewe kufanya maamuzi katika maisha yako. Usifanye kosa hili. Ukiachana na umri, eneo jingine ambalo vijana wengi wanafanya makosa katika kufikia maamuzi ya kuoa au kuolewa, ambayo wewe usiyafanye, ni kuangalia vitu vinavyoonekana. Kijana, usiangalie vitu vinavyoonekana, angalia vitu visivyoonekana. Sasa ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 na mstari wa 18, Biblia inatukumbusha, inasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Sasa haya ni maneno ya Mungu ambayo anakushauri wewe kijana, wakati unafanya maamuzi ya kuoa au kuolewa, usiangalie vinavyoonekana. Usiangalie vinavyoonekana. Sasa tunapozungumza vinavyoonekana, inawezekana ukawa unaangalia hali ya uchumi wa huyo mtu. Unaweza kuwa unaangalia kiwango cha elimu alichonacho. Unaweza kuangalia umbo, unaweza kuangalia rangi yake, vipawa alivyonavyo, sauti yake, ile hali yake ya kutabasamu na kadhalika na kadhalika. Sasa Biblia inasema hivi, tusiviangalie hivyo vitu, ni vya muda. Kitu cha muda kisikufanye kukuharibia maisha yako ya milele. Kinapendeza, kinavutia, lakini Mungu anakuambia ni cha muda. Angalia visivyoonekana. Kwa hiyo ukishaanza kuangalia visivyoonekana, maana yake ni nini? Maana yake utakuwa unampa nafasi Mungu kukuonyesha mume wako au mke wako sahihi kwa maisha yako, kwa sababu mke sahihi Anapatikana katika kitu kisichoonekana, sio katika kinachoonekana. Usije ukasahau. Kwa hiyo usije ukafanya kosa kwa kuangalia vinavyoonekana, utaharibu maisha yako. Unaweza ukapata furaha ya muda, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini miaka 10 ijayo, miaka 5 ijayo, ukaishi kwa tabu sana kwenye maisha yako. Usifanye kosa la namna hiyo. Kwa hiyo ndoa yako ikikaa katika msingi ya vitu visivyoonekana, itakuwa na furaha nyakati zote, na nyakati zote utakuwa na tumaini. Wakati unacho utakuwa na furaha, wakati hauna utakuwa na furaha. Kwa nyakati zote hautapungukiwa. Nyumbani kwako utapapenda. Lakini nakuambia ukikosea katika eneo hili, nyumbani pako patakuwa mahali pagumu sana, gharama yake ni kubwa. Sasa ngoja nikupe ushuhuda wa ndoa moja ambayo sasa hivi ina miaka 15. Na hii ndoa wakati inafungwa ilidumu kwa miaka 2. Na katika hiyo miaka 2 yule binti alipata ajali ambayo ilipelekea macho yake yote mawili yapoteze uwezo wa kuona. Kwa hiyo akawa haoni kabisa. Kwa hiyo huyu baba ambaye ndio mume wake alimtunza, amemkumbatia. Kwa hiyo huu mwaka wa 15 anatoa ushuhuda, anasema anamshukuru sana Mungu kwa sababu kwenye maisha yake angefanya kosa la kuolewa na mwanamume asiye sahihi, maisha yake ingekuwa ya tabu sana, ingekuwa ya tabu sana. Lakini pamoja kwamba macho yake hayaoni, lakini hajapungukiwa. Furaha yake iko pale pale na imezidi zaidi, kwa sababu ameuona upendo wa yule mwanamume. Nikukumbushe kijana, Mungu anaona mbali. Kwa hiyo Mungu anapokupa mtu wa kuishi naye, Mungu anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako, anajua nini kitakuja kutokea hapo katikati, nani anaweza akatumika kuwa faraja kwenye maisha yako. Vitu hivi vyote Mungu anavijua, wewe huvijui. Kwa hiyo ukifika wakati wa kufanya maamuzi ya kutaka kuoa au kuolewa, usiangalie vitu vinavyoonekana, usiangalie umri, usiviangalie hivi vitu. Tafakari na Mungu, utaona Mungu akikuvusha hatua kwa hatua. Kwa hiyo usifanye kosa hili. Tuangalie jambo la pili ambalo kijana hautakiwi ufanye kosa hili. Kosa lenyewe ni kuchagua shughuli za kiuchumi za kufanya bila kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo wewe ukitaka maisha yako yawe mazuri ya kesho, aina gani ya kazi unataka kufanya ya kiuchumi, mshirikishe Mungu ili Mungu akuongoze.
Usifanye hili kosa, utaharibu maisha yako ya kesho, utapoteza nguvu zako. Usifanye kosa hili. Vijana wengi wamekuwa na tabia ya kuiga na kujikuta wanachagua shughuli za kufanya ambazo zinawafanya kuwa watumwa kwenye maisha yao, na wanapoteza nguvu zao, wanapoteza na muda wao, na mbaya zaidi, ndoto zao zinafifia siku kwa siku kwa sababu ya shughuli walizojichagulia wao wenyewe. Kumbuka, kijana, ukuitwa ufanye kila kitu hapa duniani. Zipo shughuli za kiuchumi ambazo Mungu alishazitenga kwa ajili yako, ili wewe ukizifanya ufanikiwe kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukigundua kile alichokuitia Mungu kufanya, ukafanya, uwe na uhakika utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kile unachokifanya ambacho kinatokana na Mungu utakifurahia na utakuwa na ubunifu wenye tija ambao utakuhakikishia ustawi wa maisha yako ya kesho. Kila mtu atatamani haione kazi yako, watu wataigombania, kwa sababu ndani yake unafanya kile ambacho uliumbiwa kufanya. Lazima ufanikiwe. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 29 na ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo unaona, Mungu anayo mawazo, Mungu anayo mipango juu ya maisha yako, Mungu anayo. Kwa hiyo ili uweze kutambua shughuli ya kufanya ya kiuchumi ambayo umeitiwa kwenye maisha yako hapa duniani, cha kwanza ni kutambua mawazo ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu ana mawazo gani juu ya maisha yako? Sasa ukishayaona mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, maana yake umeona hatima ya maisha yako. Ukishaona hatima ya maisha yako, ile hatima ya maisha yako inakupa kujua nini cha kufanya kuifikia hiyo kesho. Yaani hatima yenyewe itakuwa inazungumza nini cha kufanya, nini hautakiwi kufanya. Hatima. Yaani hatima inakuzuia kufanya vitu ambavyo vitakuchelewesha usifikie ule mwisho. Hatima itakuepusha na baadhi ya tabia ulizokuwa nazo, itakulazimisha uziache, maana itakuonyesha kabisa ukiendelea na hizi tabia hautafika hatima unayotaka. Kwa hiyo kuiona ile hatima yako inakutengenezea tabia za kufanikiwa kwako kwenye maisha. Kitu kikubwa sana ambacho Mungu atakifanya pale wewe unapogundua hatima ya maisha yako. Sasa hii hatima ya maisha yako inakupa nini kingine? Itakupa mahali pa kuanzia, Sasa hapo mahali pa kuanzia, siku zote utakuwa unaanza na kidogo, lakini kwenye akili yako una picha kubwa ambayo hakuna mtu anaweza kuzuia usifike, kwa sababu pamoja umeanza padogo, lakini hauwazi padogo, unawaza pakubwa. Kwa hiyo ile hatima ile hali ya kuona itakupa kufanya vitu vidogo kwa majira fulani, alafu unatoka kwenye vitu vidogo unaingia kwenye vitu vya kati, hatua kwa hatua utakuwa unaziona zile hatua kuiendea kesho yako. Hakuna kitu kinachoweza kukuzuia ukiona mwisho tangu mwanzo. Tabia yako itabadilika. Hali ya kupoteza muda kwenye maisha yako haitakuwepo. Hali ya kulalamika haitakuwepo. Hali ya kulia bila sababu haitakuwepo. Ukilia basi machozi yako yanakuwa na faida machoni pa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akuinue kwenye maisha yako. Usilie tena, usilalamike tena, bali siku zote uone ule mwisho ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.